أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين، والصلاة والسلام على من جعله بشيرا ونظيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. قال الله تعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال أيضا: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. وقال صحابي المعروف شاعر النبي صلى الله عليه وآله حسان بن ثابت الأنصاري في وصف جمال النبي صلى الله عليه وآله: وأجمل منك لم تر قط عيني، وأحسن منك لم تلد النساء، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك خلقت كما تشاء. صلوا على محمد وآل محمد. وقال شاعر آخر: محمد أشرف الأعراب والعجم، محمد خير من يمشي على قدم، محمد باسط المعروف جامعه، محمد صاحب الإحسان والكرم، محمد تاج رسل الله قاطبة، محمد صادق الأقوال والكلم، محمد ثابت الميثاق حافظه، محمد طيب الأخلاق والشيم. صلوا على محمد وآل محمد. إخوة الأعزاء، السادة العلماء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kwanza kabisa nitangulie kwa kutoa na kuwapongeza waumini, maraji wetu, wali amri almuslimin al-Imam Sayyid Ali Khamenei dama dhilluhu sharif, kwa mnasaba huu wa mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na mjukuu wake al-Imam Sadiq alayhi salam. Mazazi ya Mtume ni mazazi ambayo, au kuzaliwa kwa Mtume ni mwanzo wa ulimwengu mpya na ni mwanzo wa mabadiliko katika dunia. Baada ya kuwa dunia kipindi kile ilikuwa imejaa dhulma, ilikuwa imejaa uonezi, ilikuwa imejaa ubaguzi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikamilika katika kila upande. Hivyo kumzungumzia Mtume Muhammad katika pande zote Kwa dakika 40 itakuwa ni uongo, kwa sababu kila sehemu utakayogusa takriban ukijitahidi utaongea nusu saa. Kwa hivyo mimi nitajitahidi kuzungumza machache kuhusiana na historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini katika sehemu moja ya maisha yake ambayo ni al-Ahdi al-Makki, lakini pia nitasisitizia zaidi katika janibul akhlaqi kwa sababu inatufaa zaidi. Katika historia, siku kama ya leo wamekubaliana wanazuoni wengi isipokuwa Al-Kulaini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam tarehe 17 ya Rabiul Awwal ndio ilikuwa mazazi yake. Lakini pia kwa wenzetu Ahli Sunnati wal Jamaa ni maarufu kwamba ilikuwa ni tarehe 12. Kwa sababu kama hiyo ndiyo maana al-Imam al-Khomeini Quddisa Sirruhu akaanzisha na akaleta fikra kwamba kuwe kuna wiki ya umoja, kwa sababu tuna tarehe 12 ya wenzetu Ahli Sunnati wal Jamaa, lakini pia tuna tarehe 17. Hivyo kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 17 tunaweza tukashirikiana wote kwa pamoja kuadhimisha masiku na siku hizi za mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hivyo kwa sababu kama hiyo, hilo likaanzishwa na mpaka sasa linafanyiwa kazi. Tunapoangalia wanahistoria wanatunukulia kwamba sehemu aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa ni katika nyumba ambayo inajulikana nyumba ya Muhammad ibn Yusuf, ambayo sehemu hii mpaka kabla ya Ali Saud na Muhammad ibn al-Wahhab kuvamia Al-Hijaz ambao waliita ni mamlaka al-Arabia Saudia, ilikuwa bado sehemu hiyo imehifadhiwa, lakini baada ya kuwa wamefanikiwa kuikamata Al-Hijaz na kuiita kwamba ni Al-Mamlakatu al-Arabia As-Saudia, sehemu ile waliibomoa, lakini kibaya zaidi waligeuza kuwa ni sehemu ya kufunga punda wao. Kwa hivyo hii ni katika mambo ambayo yanasikitisha kwamba sehemu muhimu kama hii wanaigeuza kuwa ni sehemu ya kufungia punda. Bibi Amina ambaye ndiyo mama wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anazungumzia aliyekuwa akiyashuhudia kipindi cha ujauzito wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Anasema siku moja aliona nuru kipindi hicho akiwa ni mjamzito. Nuru ile ilimfanya kwa kuiona tu ikimwelekea pale alipokuwa amekaa, aliweza kuona pande zote za dunia. Kipindi hicho yalikuwa madola mawili duniani, ilikuwa ni Rum na Furs. Kwa hivyo madola yote haya mawili aliyaona na akaona mustakabali wao utakuwa vipi. Lakini yote hizi ilikuwa ni kwa sababu ya baraka ya mtu ambaye aliyekuwa amembeba. Ibn Hisham katika kitabu chake As-Siratu Nabawiyya ananukuu akisema anna Aminata binta Wahab ummu Rasulillahi kanat tuhaddith annaha utiyat hina hamalat bi Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqila laha, kipindi ndio anakaribia sasa kujifungua, alisikia sauti inamfuata, lakini akaambiwa kwamba innaki qad hamilti bi sayyidi hadhihi al-umma, Idha waqa ila al-ardi faquli u'idhu bilwahidi min sharri kulli hasid thumma sammihi Muhammadan. Sallu ala Muhammad wa alihi. Bibi Amina kama anavyonukuu Ibn Hisham kwamba alipokuwa mjamzito alisikia sauti na akaambiwa kwamba wewe umebeba mbora wa umma huu, hivyo utakapokuwa umejifungua unatakiwa kusema maneno haya kwamba ninamlinda kwa Mwenyezi Mungu mmoja na kila shari ya mwenye husda, lakini pia mwite kwa jina la Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Baada ya kuwa amejifungua, Abdul Muttalib ambaye ni babu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipewa taarifa na Bibi Amina kwamba nimekuletea kijana. Abu Talib baada ya kuwa amepata habari hizo alifurahi sana, na habari zile zilimfurahisha mno. Lakini kama wanavyonukuu, alimchukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi na akaenda naye Kaaba. Amefika maeneo ya Kaaba akawa amemwombea dua, lakini pia ilikuwa lengo ni kwamba apate baraka na maeneo yale, kwani ilikuwa ni sehemu ambayo inafahamika kuwa ni sehemu tukufu na sehemu adhimu. Yalitokea mengi kipindi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amezaliwa. Moja katika mambo ambayo yaliyotokea ilikuwa ni kuzima moto wa Fursi, moto ambao uliokuwa ukiabudiwa na Majusi, ambao inasemekana kwa muda wa miaka 1000 haukuwahi kuzima, lakini kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi moto ule ulizima. Lakini itokea tetemeko ambapo makanisa ambayo wanaabudia Wakristo, nyumba za Mayahudi za kuabudia zote zilibomoka baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Bali inasemekana kwamba kila kilichokuwa kikiabudiwa kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kilianguka. Kwa sababu kama hiyo, kuna Myahudi mmoja alikuwa akiishi maeneo ya Aljazira al-Arabia. Alipoona dalili hizi, kwa sababu alikuwa ameshasoma katika vitabu vilivyotangulia, akawafuata Waarabu. Inasemekana aliwakuta wamekaa wakiwa wanakunywa kahawa, akawaambia kuna kijana amezaliwa leo, nataka mnipeleke. Waarabu wako wanakunywa kahawa, wanaona huyu jamaa vipi, ana matatizo, na sisi hatuna habari ya mtu kuzaliwa, unakuja kutuambia kuna kijana, wewe umejuaje? Akasema kuna ishara nimeziona, hatimani kuna mtu amezaliwa leo. Ghafla kaja Mwarabu mmoja akamwambia Abdul Muttalib amepata kijana. Yule Yahudi akamwambia, naomba unipeleke haraka sana nikamwone huyo kijana aliyezaliwa. Amefika pale akakuta ndio babu yake ametoka naye Kaaba, anarudi kwa Bibi Amina. Amemuona, akamchukua, akampakata, ile kumuona usoni kaanguka chini kazimia. Waarabu wakacheka, akasema huyu kiongozi, anasema ndio kiongozi mkubwa, ameona mtoto mdogo na anazimia. Baada ya kuwa amepata fahamu, wakaendelea kumcheka, akasema sisi tulidhani kwamba wewe ni mtu mkubwa msomi, kitoto kidogo kinakufanya unazimia. Akawaambia huyu hapa atakuja kuwasambaratisha na nyote mtamfuata anachokisema. Waarabu pia wakazidi kucheka, akasema huyu bwana kwa vyote vile Itakuwa wenda wazimu umemzidi. Kwa hivyo hizi ni katika alama ambazo zilikuwa zimetokea kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi amezaliwa. Alipozaliwa, katika ruwaya kama anavyonukuu Ibn Hisham pia anasema alikuwa akisema maneno haya: Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukuratan wa asila. Haya ndio maneno ambayo Mtume alizaliwa akiwa anayaongea. Kwa hivyo hiyo ni kwa muktasar kuhusu matukio yaliyotokea baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Katika nukta ambazo ni muhimu pia kuziashiria ni swala la unyonyaji wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama inavyonukuliwa katika historia, inasemekana kwamba mama yake Amina alimnyonyesha Mtume siku tatu tu, na ilikuwa ni kawaida ya Waarabu, hususan wale ambao wana heshima. Nadhani hii kawaida pia hata sasa hivi ipo kwa wale mabosi, mara nyingi wake zao huwa hawanyonyeshi watoto. Nadhani kawaida hii pia inanukuliwa katika vitabu vya historia na sira ya Mtume kwamba Abdul Muttalib baada ya kuwa amezaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, na kama inavyojulikana kwamba Abdul Muttalib ni katika watu ambao walikuwa ni watukufu katika mji wa Makka, alitafuta mtu wa kumnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Walijitokeza wanawake tofauti tofauti, lakini inasemekana Mtume hakukubali ziwa la yeyote isipokuwa ziwa la Bi Halima Saadia. Kila mwanamke ambaye aliyekuwa akija kwa ajili ya kumnyonyesha Mtume alikuwa anageuza shingo, mpaka alipokuja Bi Halima Saadia, alipomnyonyesha Mtume ndiyo akawa amechukua ziwa akanyonya. Hivyo Bi Halima ikaonekana kwamba yeye sasa ndiyo ana halia ya kumnyonyesha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kuna baadhi ya wanahistoria hususan pia almustashriqun wamejaribu kufanya taharifu katika tukio hili, kuweka udanganyifu. Wananukuu wakisema kwamba si kweli kwamba Mtume alikataa ziwa isipokuwa la Bi Halima. Ukweli ni kwamba kama wanavyodai, Mtume alikuwa yatima, na hili nitakuja kuliashiria, na wanawake ambao walikuwa kazi zao ni kunyonyesha walikuwa hawakubali kumnyonyesha mtoto ambaye hana baba, kwa sababu lengo lao lilikuwa ni pesa. Kwa hivyo wakimnyonyesha mtoto ambaye hana baba hawatapata pesa. Na Halima alipokuja maeneo yale hakukuta mtoto isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hivyo akawa hana njia isipokuwa ni kumchukua Mtume aende akamnyonyesha kwa thamani yoyote ile. Lakini ukweli si kwamba Mtume alikataa maziwa ya wanawake wengine isipokuwa Halima. Haya ni katika mambo ambayo yanazuliwa, lakini lengo ni kushusha heshima, na kwamba tunaposema Mtume alikataa maziwa isipokuwa la Halima, kwamba tunaonesha kwamba kuna ishara fulani, kuna heshima fulani ambayo tunataka kumpa Mtume. Kwa hivyo wao wanataka hii heshima iondoke, na kwamba alikuwa ni yatima, alikuwa hana chochote. Lakini ukweli ni kwamba Abdul Muttalib alikuwa anafahamika kwamba kwanza sharafu yake, hivyo kila mmoja alipenda kwamba hiyo sharafu naye pia imfikie, na hilo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kuwa akiendelea katika harakati za tablighi, inasemekana katika historia alikuwa akimuona Bi Halima Saadia anasema jaat ummi, jaat ummi, jaat ummi, Ukweli fikra ya kwamba Mtume alikuwa ni yatima na alikosa, kwamba hakuwa na mtu wa kuweza kutoa pesa ili aende akanyonyeshwe, huu ni udanganyifu ambao unaoenezwa. Lengo ni kwamba kuponda na kushusha shakhsia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bi Halima alipokuja maeneo yale, Abdul Muttalib, narudi katika historia, katika nukta hii, alimuuliza unaitwa nani? Bi Halima akamwambia Halima. Akamwambia Halima nani? Akasema anatoka katika ukoo wa Bani Saad. Abdul Muttalib akacheka akamwambia bakhin bakhin Saadun wa hulm khislatani fihima khairu dahri, kwamba alimpongeza kwanza, anasema jina ni zuri, Halima yani hulm, yani imetokana na upole, lakini Saad yani utukufu. Anasema hizi ni sifa mbili ambazo zimekusanya kheri za dunia na akhera. Hivyo akawa amemkubali kwamba yeye anafaa kuwa mama wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi kwa kunyonya. Kama tunavyojua katika Uislamu, mama anaweza akawa aliyekuzaa, lakini anaweza akawa mama yako kwa kunyonya. Abdul Muttalib, nukta ambayo pia si vibaya kuiashiria, alimfanyia akika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Aliwaalika watukufu tofauti tofauti waje katika hafla na furaha aliyokuwa ameiandaa kwa ajili ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Kwa hivyo akika ya Mtume aliyesimamia ni Abdul Muttalib, na watu walihudhuria, kilipikwa chakula, watu walikula wakafurahi. Waarabu walikula nyama kwa sababu wanapenda sana nyama, na Abdul Muttalib alikuwa ni mtu mwenye uwezo mashaallah. Kwa hiyo inasemekana nyama ilipikwa mpaka Waarabu wakaziacha. Kwa hivyo tunapofurahia mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sio bid'a kama wanavyodai wenzetu mawahabi au wanaojiita Ansari Sunna. Nukta pia ambayo ni ya utata ni kuhusiana na baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Katika historia kuna kauli tatu. Baba yake na Mtume alifariki baada ya Mtume kuzaliwa au kabla ya Mtume kuzaliwa. Hili nalo pia katika historia lina utata na lina mgogoro, mpaka Bwana Jaafar Subhan katika kitabu chake katika masala hii alisema kwamba hakuna faida kujadili masala hii kwa sababu ni swala ambalo lina utata katika historia. Kwa hivyo akashindwa kutoa nadharia, akaona ni vyema kwamba aseme nadharia hii au masala hii kuingia sana haina faida sana. Lakini nadhani kauli ambayo pengine wanahistoria wengi wanaiashiria, ambayo mimi nimenukuu kutoka katika kitabu Tabaqat ya Ibn Sa'd, anasema kwamba Mtume au Abdallah ambaye ni baba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifariki kabla ya Mtume kuzaliwa. Hii ndio historia ambayo wengi, lakini pia alqarain, unapojaribu kurejea katika historia, kwa mfano katika tukio la akika ya Mtume, Huwezi ukasikia mwanahistoria yeyote anamzungumzia baba wa Mtume. Kwa hivyo kama ingekuwa baba yake alikuwa yuko hai, sidhani kwamba ingekuwa ni hekima baba yake asishiriki kwenye hakika ya mwanaye. Kwa hivyo hii inaweza kuwa pia ni moja katika shawahid ambazo zinaweza kuthibitisha nadharia hii katika historia. Lakini pia kuna nadharia nyingine kwamba la, baba yake alifariki Mtume akiwa na miezi 17, wengine 24, kwa kulingana na tofauti za wanahistoria. Lakini kauli ambayo wengi wanaiashiria ni hiyo kwamba baba yake alifariki Mtume kabla ya kuzaliwa, na alikuwa ameelekea kwenye biashara Sham, kwa sababu alikuwa akifanya biashara. Amemwacha Bibi Amina akiwa na ujauzito. Baada ya kuwa amefanya biashara, anarudi sasa Maka, amefika Yathriba ambapo kwa sasa ni Madina. Akapita ujombani kwa sababu hali yake ilikuwa si nzuri. Akawaambia wale ambao waliokuwa wameshirikiana naye, ni msafara ule wa biashara, kwamba nyinyi tangulieni Maka, mimi nitakuja baadaye, kwa sababu hali yangu si mbaya, kwa kuwa hapa na wajomba, basi nitapita ujombani hadi itakapokuwa nzuri nitakuja Maka. Kwa hivyo baada ya msafara ule umefika Maka, Abdul Muttalib anaangaza hivi, hamuoni Abdallah. Akamtuma kaka yake ambaye alikuwa akiitwa Harith aende akamwangalie, kwa sababu msafara alimwambia kwamba alipita ujombani Madina. Alipofika kule akaambiwa Abdallah alishafariki. Kwa hivyo akawa amepeleka habari hizo. Hivyo Mtume kuzaliwa, alizaliwa kwamba baba yake hakufanikiwa na hakupata bahati ya kumuona. Lakini mama yake Amina, baada ya kuwa Mtume tayari alishanyonya na karudi akiwa na umri wa miaka 5, alifunga safari na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaelekea Madina ili kwenda kumuonesha kaburi la baba yake. Hiyo ilikuwa ni lengo la kwanza katika safari ile, lakini lengo ya pili ilikuwa ni kwamba aende akamuoneshe na akamtambulishe kwa ndugu wa baba yake ambao walikuwa ni wajomba wa baba, ili aweze kuwafahamu. Wamekwenda huko, ameona kaburi la baba yake, kawaona wajomba baba yake. Safari sasa, msafara unaanza wa kurudi, naye pia mama yake akawa amefariki. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa amekosa baba, akawa amekosa mama, hivyo kukua akiwa ni yatima. Ni nukta chache ambazo kwa haraka haraka nilipenda niziashirie, lakini sasa nirudi katika masala ya akhlaq na tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema wa innaka la'ala khuluqin adhim, akimsifia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba Mtume amefika katika kilele cha tabia nzuri. Tunapoangalia katika hii aya, Mwenyezi Mungu ametia taukidat, amesisitiza takriban kwa aina tatu au nne ya taukidat, lakini yote hiyo ni kusisitiza, akisema wa innaka, inna, lakini akasema la'la, lamul muzahlaqa, khuluqin adhim. Zote hizi ni kutaka kuthibitisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tabia aliyoifikia haina mfano katika ulimwengu huu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo ambayo yaliyopelekea mafanikio, sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Katika mambo makubwa ambayo yalipelekea Mtume afanikiwe katika tablighi ilikuwa ni tabia nzuri aliyokuwa nayo. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakuwahi kuonekana hata siku moja akimkunjia mtu uso, pamoja na kwamba wenzetu wanajitahidi kulithibitisha hilo kupitia aya taabasa watawalla, kwamba Mtume ndio alifanya hivyo, lakini si kweli kwamba Mtume alifanya hivyo. Mtume si katika sifa yake amkunjie mtu uso. Mtume daima alikuwa ni mwenye kutabasamu. Siku moja aliulizwa Aisha kuhusu tabia ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi, akasema kana khuluquhu alquran. Kama mnataka kujua tabia ya Mtume, tabia ya Mtume ni Qur'an. Kwa hivyo huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa sababu kama hiyo akasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa lakini lengo ni kueneza tabia nzuri katika jamii, jamii ambayo ilikuwa imejaa ubaguzi, ilikuwa imejaa uonezi, kama wanavyonukuu kwamba wataalamu ambao wamejaribu kufuatilia mashairi ya Waarabu wanasema kwamba mashairi ya Waarabu yalikuwa yanazungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza, pombe. Jambo la kwanza, kusifia pombe. Pombe ni tamu, ni nzuri. Jambo la pili, kumsifia mwanamke. Hii ndio ilikuwa mashairi ya Waarabu, yaani hizi ndio unwani za mashairi ya Waarabu. Jambo la tatu, kumsifia mtu. Kama umemuona kiongozi, unaanza kumsifia, unaanza kumuelezea wewe ni mzuri, alimuhimu kwamba apate chochote. Kwa hivyo wao fikra zao zote, hii inaashiria nini? Kwamba fikra za Waarabu zilikuwa ni fikra za anasa, ufisadi, uonezi. Ilikuwa vita ni kitu kidogo sana kwao. Ni jamii ambayo ilikuwa imejaa vita mbalimbali. Inasemekana siku moja kuna ukoo, wananukuu chanzo cha vita katika vita zilizokuwa zikitokea kwa Waarabu, kuna vijana katika ukoo wa Hawazin waliona msafara wa kina mama unapita, wakawaita wale wakina mama, hawakuwajibu, wakakasirika, wakavamia msafara ule. Kabila iliposikia ya wale wakina mama wakakasirika, wakashika panga, vita ikaanza, haikumalizika isipokuwa kwa muda wa miaka 3. Unaporudi Al-Ausi wal Khazraji, kwa sababu ya ngamia mmoja ambao aliuliwa na kabila moja katika haya makabila mawili, kwa bahati mbaya walipigana vita kwa muda wa miaka 23 kwa sababu ya ngamia mmoja. Hii ndiyo jamii ambayo Mtume aliikuta, jamii ambayo ilikuwa haina heshima wala kuona kwamba kabila hili ni bora kuliko kabila lile, au kuwa na mfumo au kanuni katika jamii. Uongozi wao ulikuwa ni kwa mfumo wa kikabila. Kabila la Banu Tamimi mathalan, wanamuandaa kiongozi ambao wanaita ni Sheikhul Ashira kwa sasa hivi, istilahi sasa hivi, yeye ndiyo kila kitu. Akisema kunywa pombe, basi hata aje nani aseme pombe haifai, haeleweki, maadamu mkuu wa kabila kashasema. Akisema ukoo fulani uliwe, lazima vita ianze, maadamu mkuu wa kabila alishasema. Kwa hivyo huu ndio mfumo ambao uliokuwepo katika zama zile, na ndiyo jamii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliikuta. Lakini tukakuta kwamba la, Mtume alipokuja tabia yake ikawa ni tofauti na tabia ambazo zinafahamika. Mtume ambaye daima alikuwa ni mpole. Nasemekana kuna bedui mmoja alimfuata Mtume, kamkaba joho lake, kamvuta, kamwambia nataka pesa za Mwenyezi Mungu ambazo ziko kwako. Nimesikia kwamba kuna pesa zinakusanya, kuna nyumba inaitwa Baitul Mali, nataka unipe leo. Kwanza kamkokota, akamwambia utaleta leo. Mtume akacheka, Akasema mpeni pesa. Yule bedui akaondoka zake. Hii ni tabia ambayo kwa jamii ya Kiarabu inawezekana ingeanza vita kwa muda wa miaka 6, kwa sababu walikuwa ni watu ambao vita kwao ni kitu kidogo. Yaani hata akikuita ukujibu inawezekana ikaanza vita kati ya kabila na kabila, kama ilivyotokea kwa msafara wa kina mama wameitwa hawakujibu, vita miaka 3. Kisa nini? Wameitwa hawakujibu. Kwa hivyo hii ndio jamii ambayo Mtume alikuta, lakini kwa tabia yake alifanikiwa. Kwa tabia ya upole alifanikiwa, kwa tabia ya kusamehe alifanikiwa. Katika sifa za Mtume ilikuwa ni alafu wasimaha, alikuwa ni mwepesi wa kusamehe anapokosea. Katika tabia za Mtume ilikuwa ni unyenyekevu. Alikuwa si mtu wa kujifanya kwamba yeye ni mtu wa juu. Daima alikuwa ni mtu ambaye anapenda awe na watu wa tabaka za chini. Alikuwa akikaa na maskini, lakini pia akikaa na tajiri bila kutofautisha. Maskini akimuita Mtume alikuwa akiitika wito wake. Akimwambia Mtume karibu chakula, sio alikuwa hangoji kwamba sijui iandaliwe karamu, mimi ni mtu mkubwa lazima uandae. La, Mtume alikuwa anakaa. Inasemekana hata kama ulikuwa na tende moja, ukimwita Mtume alikuwa anakaa, mnagawana hiyo hiyo tende moja, anakula. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ni mazuri kama tutayaiga, kwa sababu katika tablighi kikubwa ambacho kinaweza kusaidia na kinaweza kumfanya mtu afanikiwe ni tabia yake, na wala sio unafika katika jamii wewe ni mtu mkubwa, unatakiwa uandaliwe chakula maalum, uandaliwe sehemu maalum ya kukaa. Kwa ujumla jamii haitopenda. Jamii inapenda mtu mwenye kuchanganyika nao kama alivyokuwa akifanya Mtume. Bali inasemekana ulikuwa akija kwenye kikao ambacho yuko Mtume, huwezi kujua nani Mtume na ni nani ambaye si Mtume. Yaani yeye na maswahaba ilikuwa ni kitu kimoja. Kwa hivyo alikuwa hajitofautishi na wengine au kujiweka juu tofauti na wengine, kama tunavyoambiwa na al-Imamu Ali katika dua Kumail, waj'alni biqismika radiyan qani'a wa fi jami'il ahwali mutawadhi'a, kwamba daima Mwenyezi Mungu akujalie uwe ni mwenye kujishusha chini, kama wanavyosema tawadha takun kashams tudhi'u linadhirihi wa huwa rafi' wala takun kadukhan ya'lu binafsihi ala safahati aljaw wa huwa wadhi', kwamba kuwa kama jua ambalo daima unapoliangalia juu ya maji unaliona liko chini, lakini ukweli kwamba jua haliko chini, jua liko juu. Kwa hivyo na wewe ukiwa mnyenyekevu, watu watakuona kwamba ni mtu wa kawaida, lakini ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu wewe sio mtu mdogo. Lakini anakataa mwanashairi anasema kwamba wala takun kadukhan, wala usiwe kama moshi ambao ukifuka unapanda juu, lakini ukifika juu inakuwa unapotea, hakuna lolote lile. Kwa hivyo mtu mwenye kujikuza na mwenye kuwa na kiburi ni sawasawa na moshi, kwa sababu natija ya kiburi hakitokufikisha kokote. Kama anavyosema pia mwanashairi, annasu min jihati timthali akifau abuhum adam wa ummuhum hawa in yakun shay'un yaftakhiruna biha fatinu wal ma'u. Kwa hivyo kama binadamu lazima tukubali kwamba wote ni sawa. Kama ambavyo Mtume alikataa ubaguzi, lazima na sisi tukatae ubaguzi. Masuala ya tabaka katika jamii lazima tuyapige vita, kwa sababu Mtume katika mambo ambayo aliyapiga vita ilikuwa ni utabaka, ukabila katika jamii. Kwa hivyo katika munasaba kama huu tunapomkumbuka na kukumbuka Mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukumbuke yale yote ambayo Mtume aliyapiga vita, yale yote ambayo Mtume aliyakataa katika jamii. Kama Mtume alikataa ubaguzi, na sisi tukatae ubaguzi. Tusikubali yeyote katika jamii kubaguliwa na kuwekwa pembeni eti kwa sababu ni mtu fulani au ni mtu fulani. Sisi wote ni sawa, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabailan lita'arafu inna akramakum 'indallahi atqakum. Mbora katika mtazamo wa Uislamu ni yule ambaye ni mcha Mungu tu. Mtu hawi mbora katika jamii eti kwa sababu ya kabila lake. Mtu hawi bora katika jamii kwa sababu yeye ni mtu wa maeneo fulani. Mtu anakuwa bora kwa sababu ya uchamungu wake, kwa sababu ya tabia yake. Kwa hivyo haya mambo katika masiku kama haya tujitahidi kuyakumbuka tunapokuwa tukimkumbuka Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naashiriwa kwamba muda umeniishia, kama nilivyoashiria kwamba kumzungumzia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika dakika kama hizi hatuwezi kuzungumzia katika kila sehemu. Kwa hivyo nilipenda tu katika hii nukta nisisitize katika nukta ya akhlaq, katika nukta ya kuwa na tabia nzuri, kujipamba na tabia nzuri, lakini pia katika mambo ambayo ni ibtila, masuala ya heshima baina yetu sisi wenyewe, kwamba utakuta tayari baina yetu hakuna mkubwa wala mdogo, wote tuko sawa. Hii ni katika mambo ambayo ni msiba mkubwa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mambo ambayo na aliyokuwa akiasisitiza al-ihtiramu al-mutabadal, lazima kuwe kuna heshima baina ya watu. Mdogo amheshimu mkubwa, yule ambaye anakushinda umri ni mkubwa. Anapokuelekeza kubali kwamba ni ndugu yako, anakuelekeza kama mkubwa ambaye ana tajriba kabla yako, na sio kwamba anakwambia ndugu yangu hapa unakosea, unasema kwani wewe ni nani mpaka unielekeze? Tumekutana kum, tulikuwa hatujuani. Haya sio mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha. Mafunzo ya Mtume ni kwamba mdogo amheshimu mkubwa, lakini pia mkubwa amuonee huruma mdogo. Pale ambapo atakapomuona mdogo amekosea, amuelekeze, na mdogo awe tayari kuelekezwa. Haya ndiyo mambo ambayo tukiyafanyia kazi tutaweza kupiga hatua na jamii itakuwa ni jamii bora ambayo imepiga hatua. Lakini kama tutaishi kwa kudharauliana, hata tukirudi katika tablighi, mafanikio ya tablighi zetu yatakuwa ni madogo mno, kwa sababu kama atakuwa kama anavyosema na kama ilivyo katika Uislamu kwamba katika jamii lazima awepo mmoja ndio awe sauti. Sasa kama tutakuwa tuheshimiani, kama itakuwa mdogo anamuona mkubwa ni sawa na yeye, kwa hivyo anachokisema hakina faida, basi hata tukirudi katika tablighi tutakubali, atakwambia ndugu yangu inabidi uende katika sehemu fulani ukafanye tablighi, utamwambia wewe ni nani mpaka unaniamrisha? Kwa sababu hatuna kile kitu kuheshimiana. Lazima baadhi yetu tuwaone kwamba ndiyo ngao katika maisha yetu, katika harakati zetu za masomo. Atakapokuambia ndugu yangu, sisi tulisoma hivi, uwe tayari kukubali kwamba kupitia mfumo huu inawezekana na mimi pia nitafanikiwa. Katika munasaba kama wa leo pia si vibaya kuashiria kwamba katika mambo ambayo pia yamesahaulika katika jamii ni swala la kutembeleana. Hili swala katika jamii pia limesahaulika, ambapo tunakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa akienda msikitini hakumuona mtu amekuja msikitini, anatuma watu waende kumuulizia kwamba je, atakuwa naumwa au kuna chochote ambacho kimemsibu. Lakini katika zama za leo la, imekuwa mtu unakaa hata mahali asaf mwezi mzima hujui mwenzako ni mzima, anaendeleaje, hali yake iko vipi. Kila mtu yuko kule na huyu yuko kule, kana kwamba ukiuliza anakwambia tumejuana kum, huko nyumbani tulikuwa hatujuani. La, sisi wote ni kitu kimoja, sisi wote ni wafuasi wa Ahlul Bait.
Alayhim afdalu salatu wassalam. Hivyo tunatakiwa kutambua kwamba sisi ni kama mwili mmoja. Mwisho niashirie mashairi haya, naona naashiriwa muda mrefu, kwa hivyo nimalizie kwa kusema maneno haya. Anasema mwanashairi akimzungumzia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bi abi wa ummi anta ya khairal wara wa salatu rabbi wassalamu muattara ya khatima ar-rusuli al-kirami Muhammadun bil wahyi wal qur'ani kunta mutahhara laka ya rasulallahi sidqa mahabbatin faqat mahabbata kulli man asha ala thara laka ya rasulallahi sidqa mahabbatin la tantahi abadan walan tataghayyara laka ya rasulallahi wa bifaidhiha shahida al-lisanu wa abbara nufdika bil arwahi wa hiya rakhisatun min duni irduka bidhilliha wal mushtara lisharri shirdhimatun tatawala rasmuha labisat bithawbil hiqdi launan ahmara qad sawwalat lahum nufusuhum allati khabuthat wa makra alqawm kana mudabbara tabbat yadan ghullat bisharri rusumiha wa fi'aliha faghadat yaminan abtara wa liakramil akhlaqi jaa mutammiman yad'u li ahsaniha wa yamhu al-munkara sallallahu alayhi fi malakutihi ma qama 'abdun fi salati wa kabbara sallallahu alayhi fi malakutihi ma 'aqaba al-laylu an-nahara wa adbara sallallahu alayhi fi malakutihi ma darat al-aflak au najmu sara sallallahu alayhi min ladun al-ilahu tahiyyatun rawhun wa rayhanun bitibi ahmara wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi. Sallu ala Muhammadin wa alihi.